Okay, welcome guys. It's Under the Influence Show and last week tulikuwa na guest, tulikuwa na artist Mega S, tulikuwa na some TikTokers. And today we have two guests. We have a dancer and also tuko na Juma Confession. Immediately after the dancer tutakuwa na Juma Confession on the lineup. Ako on the lineup. So now already ame arrived, but for now we are starting with the dancer. Here we have Lemcy, he's a dancer, he's a TikToker. Na ni aje Lemcy?
Fresh mwanangu, niambie.
Uko fiti?
Kama kawa.
Thanks for honoring the invitation.
Nashukuru, kawaida tu.
Kwani unakuwa Mtanzania, Mtz ama?
Yeah. Mi ni okay, half caste na half caste. Sababu mzazi mwenyewe ni Bongo na mama ni mzazi, mama mzazi ni wa Kenya.
Oh.
Sasa ndio maana ila mazingira tu ni kulingana na mazingira au vipi?
Na umelelewa wapi sana sana?
Kenya, Kenya.
Kenya.
Masomo pia Kenya, eh. Masomo kila kitu.
Na uko na hiyo accent, umekaa Mombasa sana ama?
Mimi sijakaa Mombasa mimi.
Nairobi tu?
Nairobi tu hapo.
Wow. Ni sawa basi.
Mm.
Jina yako ya Lemcy, is it a real name ama?
Yeah. Lemcy ni jina yangu kamili yani.
Ulipe?
Kwa kitambulisho Mike Lemcy. Yeah.
Wewe unataka kutafuta jina ingine ya usanii labda?
Usanii. Jina ya usanii mimi wanangu wamenitajia jina Chino. Chino wana unajua nikiwa high school, secondary, yeah. Like okay, mimi nimeanza mambo na kudensi kitambo sana. Yeah. Kitambo tu kulikuwa na hiyo mashindano kwenye vijiji huko mkoani. Kulikuwa na mashindano tu ya hii ya kudensi nini ya kawaida. Sasa nimeanzia utotoni vile ila nikaspecify kabisa yani nikiwa high school. Yeah, high school nikaspecify kabisa. Haswa nilikuwa na specify ya mapiano. Yani nilikuwa nimejua sana mapiano. Na kiutani utani tu wanangu wakanitajia kwanza, ilikuwa imeanza na Zombie. Anza na Zombie, Zombie Star. Kafika mahali, yeah, hata ukiangalia yani kwa Zombie Star kidogo ikafika kidato cha ngapi? Cha pili hapo. Kanibadilishia jina. Si unamjua Chino? Chino si huyo wa Tanzania mmoja.
Nimemsikia.
Natoka naye Ifakara.
Aha.
So akanitajia jina Chino Wanaman. Yeah, nikaishika. Social handles zangu karibu zote nilikuwa nimeziweka Chino. Lakini nikafikia mahali nikaona da, jina la utani mimi haiwezi nisaidia. Yeah, mimi nina jina unajua. Yeah.
Na nini ilikufanya labda ukakuwa inspired sana sana kuanza dance?
Kuanza dance.
Aha.
Mi inspiration ilianzishwa na mjomba wangu. Nakumbuka nikiwa mdogo ilikuwa akitoka kazini huko, akiingia kwa nyumba lazima ananiita. Kuna mdogo wangu fulani anaitwa Alpheus. Kuna mdogo wangu fulani. Sasa tulikuwa tunaitwa kwa nyumba hivi, unasikia Alpheus njoo hapo na Lemcy. Kija hivi kuna shilingi 50 hapo na andazi mbili hapo. Yeyote ile mtu baada ya kushindana kudensi hapo, atakayeshinda anachukua shilingi 50. Siku nyingine alikuwa anatoa 100, shilingi 100, siku nyingine anatoa shilingi 50, 50 na hiyo andazi mbili. Sasa unajua utotoni bwana, unafanya lolote bwana ushinde. Yeah, mara nyingi sana jamaa alikuwa ananishinda, yani mara nyingi sana. Alafu unajua yeye ana dance kitu hakuna. So mimi nilikuwa nafuata na sasa mdogo hivi. So mara nyingi jamaa alikuwa ananishinda karibu anashinda mara mbili hivi. Ndio mimi naifuata naichukua. Yeah, ikaenda hivyo ikafika mahali fulani, shout out to MC Dafred, jamaa fulani rafiki yangu sana, jamaa tumegrow naye. Ya huyo ndo jamaa alikuwa ananifunza dance, yeye alikuwa amenitia dance sana. Yeah. Jamaa akanifunza dance akaniambia bana, hapa hii ndo talent. Eh, hii ndo talent hivi ya kabisa yani. Ya ndo hivyo nikagrow nikiwa dancer kabisa mpaka sasa hivi. Karibu vitu vingi sana mimi nafanya yani lazima dance.
Na sasa uko na umetake how long kwa industry ya dancing?
Okay, mi naweza kuambia sijui sasa, yani tangu utotoni tu mi naweza sema miaka nyingi, mara hamna, yani karibu kila mwaka lazima tu huwa nashiriki kwa hizo dance activities, hizo dance competitions na pia hizi like yeah, nimedance tu since mi sijai, hamna mwaka nimesema ah, hapa nimesimamisha leo bana, Mwaka huu mimi si dance. Hamna. Maana mimi mara nyingi sana kama ni nyumbani hapo, nikitoka kwangu hapo nyumbani kwa nyumba, ukiondoka kidogo lazima tu dance. Lazima labda leo naweza amka niseme ah bana leo si dance au si shoot. Lakini nikaenda nifike mjini huko nakutana na wanangu, wewe oya njoo tu dance. Hapo hapo nachukulia. Yaani lazima tu, ni lazima.
Na unafanyanga dance ya wimbo gani ama bora tu nyimbo?
Ah, mimi sifanyi. Sasa unajua okay, si kwa ubaya, mi dance za Kenya zinakuanga ngumu sana, mimi nashindwa. Mimi ni mtu wa bongo na mapiano na afro. Yeah. Dance za Kenya sio sana, mimi si eti sipendi, nazipenda kabisa yani, au sijui ngumu sana sijui mimi naonanga okay for me kawaida. For me I like, unajua ukidance bro, kuna kitu inaitwa una consider energy, facial expression, yeah? Na yani na word kwa Kenya uniambie sasa, kwa mfano kuna hiyo word inaitwaje?
Aha.
Dhombota. Kutoka dhombota. Sijui fanyaje. Dhombota alafu bana yani ni ngumu tu, mimi naonanga labda inaharibu. Unajua mimi ni mstaarabu. Mimi naheshimu. Alafu pia ustaarabu nazingatia. Sasa kuniambia mambo na sijui ni dance vitu za kudhombota. Sijui ufanyaje. Ah, mimi huwa sipendi.
Na do you create your own dances ama unafanyanga dance za watu wengine?
Yeah, I normally create. Mi ni choreographer.
Okay.
Na most of the time, yeah, kuna wasanii vio mi huwapa kazi zao nini, kwa nyimbo, yeah, huwa nawafanyia kazi. Mi ni choreographer. Ingawaje pia nawafuatilia wengine, but mi ni choreographer. Yeah.
Na how do you deal with like ume create dance yako alafu kuingia pale ukaona mtu amekopi dance yenye ulitengeneza, una deal aje na situation kama hiyo?
Of course huwa unahisi vizuri. Unajua kwa mfano sasa hivi mimi okay, chukue mfano kama huyu dancer mkubwa kama Kolo Blue, si ndio? Yeye huwa ana create, ana choreograph dance ya nyimbo fulani, alafu anaiposti. So kwa vile hao wengine wameifuatilia pia wanaposti same, of course unahisi vizuri tu, unahisi ah, angalau hapa nimefanya kitu. Unahisi tu vizuri.
Na kuna dance yote ushaitwa kufanya labda na yenye unalipwa si ya bure?
Ah, kwa mimi mara nyingi sana hiyo usiongelee, mara nyingi sana sijui kama okay, sidhani kama unaweza jua wasanii. Kuna msanii kama Papalito, yeah, he's an artist from Lodwar. Sio unajua Lodwar? Yeah. Kwa Kenya mwenyewe mimi kama si Nairobi mimi naishi huko Lodwar kwa yeye. Sasa mara nyingi sana huwa nawafanyia dance kama msanii. Wasanii wengi tu, Palito, Maperi, Mukura, Sony Boy, wako wengi tu, wako wengi. Yaani wasanii wa huko. Sijui kama mnawajua na wa huko.
Na tunawasikianga wengine tunawajua. Na kuna labda dance yote yenye ushaiitwa kukakuwa kuna low payment vitu kama hizo, ama kukakuwa na kuna shida ya kulipana?
Of course, hiyo mara nyingi sana hata majuzi hivi.
Aha.
Kulikuwa na event fulani inaitwaje? Kasarani Avenue. Hapo hii shule inaitwaje? Unaona hii police station iko somewhere hapa.
Na naijua.
Opposite kuna hii shule iko huko. Sijui inaitwaje hii shule. Kulikuwa na event hapo, kulikuwa juzi tu I think last month kulikuwa na event hapo. Yeah, na msanii alikuwa amehost. Bana, bro mimi sijui nikwambieje. Tulikuwa wadansa karibu sita hapo. Si madansa sita. Wawili wamechukuliwa na msanii ambaye alikuwa amehost show hapo. Amechukuliwa. Sasa sio wengine wanne, mimi ndo nawasimamia. Tumedance. Wasanii wako hapo wengi sana. Bro, samahani labda nikisema hivi. Hapo kila msanii amenibuku.
Aha.
Kwa bana nikiingia tunaingia na wewe. Nikasema fresh. Tukafikiana mpaka bei. Ikaisha. Msanii wa kwanza huyo Papalito saa mwenyewe, huyu msanii wangu mimi namkubalia sana. Tumeingia tumepiga shughuli tumemaliza. Akatoka. Yaani ushakuta baada ya msanii huu kuperform, baada ya dakika 2 msanii mwingine anaitwa. Wewe dansa ni wale wale. Bro, nimepiga dance na huyu nimemaliza, nimepiga show naye nimemaliza. Mwingine akaingia nikapiga show naye akamaliza. Watatu wakakuja, huyo wanne hakuwa amenibook. Huyo akapiga show yake akamaliza akaondoka. Mwingine sasa wa mwisho akapiga naye show. Alafu mwenye host sasa. Wangapi ya?
Wanne, watano na wahost.
Wanne,
Nipige bro, tulikuwa tumefikiana kila dansa alikuwa shilingi elfu ngapi?
nne,
Nne. Alafu mimi mwenyeji nawasimamia, anapiga ngapi?
tano.
Tano. Blasa mimi sikudanganya bro. Wasanii ila kawaida tu. Ya, mimi nikikwambia ni kawaida. Ni kawaida kuna kutaniana tu.
Kulienda aje? Kulienda aje?
Kutaniana tu bro, furutana nini? Wewe msanii baya zingatie maokoto. Unajua sasa mi hata mwenyewe mwenye host nililipa nini? No tu bro. Yeah, ikaisha tunalipa 1500. Just imagine. Kutoka huko ngapi? Mpaka 1500. Ila kawaida tu mimi nilipokea juu niliona acha nichukulie kama pia fresh tu, lakini siku nyingine fanya kazi na watu kama mimi siwezi.
Sasa hiyo pesa ilipotea hivyo.
Imeenda hivyo. Kwanza wengine wawili hawakunipea. Challenges zipo nyingi sana bro. Mtu unasikizana naye lakini mwisho anakuja kukwambia bana, unajua mimi natoka mbali, mwenye hosi kanipea hivi, sijafikiana na bei. Lakini tu unaona si fresh tu, kawaida. Kawaida.
Okay, guys, it's Under the Influence Show and in the building tuko na Lemcy. Lemcy is a dancer, enda pale TikTok manze. Na he's telling us some of the experiences amepata kutokana kwa dancing industry. So Lemcy, hiyo ilikufunza aje? Yani what did you learn from that, hiyo kusumbuliwa kwa pesa?
Okay, for me unajua kuna vitu tofauti, kuna watu tofauti aina mbili bro. Kuna watu wa kawaida ukifanyiwa kitu fulani hivi unaichukulia tu si fresh tu. Alafu kuna huyu mwingine unasema bwana kanifanyia hivi, next mimi nitafanya hivi. Yaani lazima tu ulipise ufanye kisasi. But for me mimi nachukulia kawaida. Unajua kila mtu ana majukumu. Labda kuna mwingine hapo anakania, unaona? Ana hela lakini hataki kukupa. Lakini kuna mwingine kabisa yani anasema bana hata kama yeye ni msanii, msanii ukosewa bro. Usione Diamond ana hela uone labda huyu haezi kuishiwa. Kuna mahali ataambiwa bana fanya hivi, lipa hii, ashinde. So for me mimi nilielewa nikaona si fresh tu wasanii. Alafu pia unajua mimi ni mtu heshima, mimi naheshimu kila mtu, anaheshimu kazi ya mtu. Ingawaje pia hajaniheshimu lakini mimi naheshimu. Mstaarabu.
Na hiyo haikukubadilisha, labda sasa ukiitwa perform mahali ama ukiitwa show ingine utataka labda wakulipe kabla huja perform ama vitu kama hizo hukuzingatia?
Of course lazima uzingatie. For me, okay, kwa mfano umeniita show. Of course lazima tu tukae chini tusikizane. Bado tu unajua huwezi jua akili ya mtu amepangia nini. Tu tutasikizana tu, mi kawaida. Huko mwisho ukiniruka mi lazima tu. Yeah, nitakuchukulia tu fresh lakini kuna mahali kabisa lazima nichukulie sheria mkononi. Hata in case tupatane na wewe live, mi labda unaweza kuwa unanizidi nguvu, lakini kisheria huwezi nizidi. Kabisa yani huwezi nizidi kabisa.
Okay, apart from that, maybe that one TikToker ama that one dancer you are looking forward to work with kwa industry ya dancing, ni nani huyo mwenye na hujaipata opportunity ya kuwork na yeye?
Opportunity. Wako wengi. Wako haswa Kenya au Bongo?
Tuanze na Kenya.
Kenya. Kenya mi sidhani, okay. Kuna mtu mmoja, kuna shout out to Big Kolo, Big Kolo Blue. Yeah, huyu jamaa mimi namkubali sana. Pia na huyu mdogo wake huyu anaitwa na huyu jamaa nani? Hisi ako na skili ndogo hivi. Nani? Huyu anasioko anaitwa na Klaus, Yeah, huyu jamaa namkubalia pia.
Nani? Klaus.
Alafu pia kuna huyu jamaa huwa anazifanya DC zake pia. Ya choreography zake huwa anazifanya huyu Tolman wa Swahili Dance. Yeah, that guy anafanya vizuri sana Tolman. Yeah. Of course kuna wa shule hao tumekutana nao kina Agree. Hawa ni kawaida tu, hao ni wanangu wote tunakuanga nao.
Sana kule Bongo wale unatamani sana kufanya.
Bongo. Bongo asio kwetu kwenyewe, kwa Upogoroni Tabata. Kuna huyu jamaa anaitwa Posh. Ya Posh Wanaman, mshikaji wa Chino. Alafu pia kuna huyo Dogo Noma. Ya, kuna Dogo Noma na Kispiano. Ya, hawa watatu tu. Yaani kama kuna mwingine.
Na labda kuna changamoto zenye unapitia hapa hivi kwa dancing, ama dancing inakuwa tu sawa, hiyo haina changamoto yoyote?
For me changamoto, okay, kwa mimi changamoto hasa kwenye dance, changamoto inakuanga hela, of course, eh. Lakini kama uko na backup, kuna kitu angalau inakupa hela nini, kuna kitu unafanya fanya angalau unapata hela. Of course, challenges zipo tu, haja zipo. Okay, kwa mfano kuna mtu anakuona, okay, unakuwa vizuri, karibu una shoot, alafu wewe ni celebrity, so mara nyingi huona, ah, bana, huyu ako na hela huyu. Muda mwingi tu wao ufikiria kuna mwana challenge fulani, unakutana na mtu unasikia, ah bana, upige 1,000, upige 1,000, 2,000, wakati hiyo 2,000 yenyewe hata una labda mfukoni una 500 hivi, 200, lakini umevalia suti. Sasa mtu anaonaga, ah, huyu jamaa ana hela. Mostly, okay, mostly ni hiyo tu mostly. Alafu pia kwa washikaji, unajua washikaji, hao wadada, so unakuta
Wadada wamefanya nini?
bro.
Wadada wamefanya nini?
Okay, like kuna huu mzunguko tu, si unajua dada tu na hela bro, na mandugu sana, mara nyingi sana uona tu we ndio, okay, samani samani, labda si tunawakosea heshima, lakini mara nyingi sana wadada hukuwa na kuna watu kama si unajua kuna wapenzi na kuna inaitwanga aje hiyo sijui niseme loyalty ama sijui nasemanga aje.
Aha. Wanataka. Loyalty.
Lakini mara nyingi sana unakuta bro, alafu unashare simu na mchuchu bro, hapa anaingia DM, ah, mimi sikwambie, anakuta vitu mambo hivi, wengine unamwambia bana, mshikaji, labda wewe rafiki yangu, alafu inaleta shida. Na mara nyingi sana vitu inawafuruka tu, hamna ingine, ni hela tu, hamna mimi nasema hamna, ni hela tu.
Na una deal aje na situation kama hizo?
Ah, mi ukiinsist sana, ukinifuata sana ni block tu.
Unamblock?
Sasa nifanyeje mwanangu? Kwa mfano hebu chukulia ni wewe sasa.
Si unaongea tu na yeye.
Yani unajua kuna ustaarabu bro, na wengine hatutolerate kitu ya kawaida, hatuchukulii tu mambo kawaida. Maana inaleta shida mwishowe. Alafu sasa mtu anakufuata yule yule, utafanyaje? Utaacha tu? Unajua ni mbaya kublue tick mtu anatuma text ujibu. Ah, kuna venye utahisi hata vibaya. Tafadhali tu mfunge tu na wasi tu useme, ah, wewe sitaki, wewe sitaki hata urafiki na wewe mahusiano, wewe enda tu.
Okay, now maybe if I may ask, what was your life like before uanze dancing and after umeanza dancing? Like nini unatamani kuhusu maisha ulikuwa unaishi zamani before kuwe dancer?
Zamani. Ah, zamani azim kivipi yani sijaelewa.
Maisha yako ilikuwaje zamani kabla uanze dance na saa hii iko aje?
Oh, kabla nianze kudance.
Yani imebadilika aje?
Mimi sidhani kama nilikuwa na maisha yangu yamekuwa tu dance. Yamekuwa tu dance tangia utotoni tu. Sidhani kama kuna kitu nyingine nimekuwa nikifanya. Oh, mimi nilikuwa mtu wa acrobatics. Acrobatics hizi masomo unajua kuruka na nyuma nini.
Najua.
Yeah, hiyo ilikuwa free time tu, ile time niko na marafiki zangu washikaji. Tunaenda laga huko kufanya hizo. Na kulikuwa pia na mashindano na kulikuwa na hela. Lakini mimi nilikuwa nikichanganya. Si eti nilikuwa nafanya hiyo eti sikuwa na dance. Mimi nilikuwa na dance tu.
Na saa hii hautamani kurudi kwa hiyo nini?
Ah ah. Mwanangu tunakuwa. Tunakuwa sasa huu mwili huu sasa yetu ni sintavunjika. Huu mwili mzito.
Yuko sawa. Watu wanafanyanga wakwangi na mwili kubwa, wanakwanga na
Ndio hivyo sasa mimi sina mwili au sijanona mimi. Mimi nimenona mimi.
Okay. Tukimalizia malizia, labda swali ya mwisho. Nini ungependa kuambia mafans wako wenye wanakufollow pale kwa mtandao?
Nifollow washikaji.
Kamera yako hapo, waambie hapo kwa kamera.
Bana wanangu, mimi nashukuru kwa support mnanitolea ya kwa vyovyote vile, kwa wale wana like, wana comment, wana subscribe kwenye social media zangu zote, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Mimi nashukuru sana, mimi nashukuru na ya naomba mzidishe huu ustaarabu kwa vyovyote vile.
Yeah, ni steps unajua, toka chini mpaka juu, kawaida. Mafanikio ya kujangi tu kawaida, ila ni step, yani polepole. Yeah, ndio hivyo. Mi kwa ujumla mi nasema tu nashukuru kwa ustaarabu, kwa heshima. Yeah, ndio.
Na kwa wale wenye hawakufollow watakupata kama nani?
Yeah, kwa wale pia kama hujanifollow na unaitazama hii video, social media handles zangu zote hizi, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ni Lemcy, jina Lemcy, Lemcy, Lemcy. Yeah.
Lemcy, thanks for coming through.
Yeah, mimi nashukuru. Karibu sana.
Maybe tutakuinvite tena next time tukiwa na muda.
Inshallah.
So guys, thanks for catching up with this one. After this one, tuko na Juma Confession. He has already arrived. Now, of course, this show, we are recording this show hapa hivi Campus Lounge manze, just next to KU hapo Thika Road. Fika Campus Lounge manze, they have everything, they have drinks, they have some amazing places yenye unaweza tulia. And if you have not yet subscribed to our YouTube channel, fika pale YouTube Under the Influence Show, subscribe, comment and share. See you in the short while with the other guest.